Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam leo Alhamisi Oktoba 24, 2024 imekubaliana na mapingamizi mawili yaliyokuwa yamewekwa na Jamhuri kwenye kesi iliyokuwa imefunguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia CCM Luhaga Mpina dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Kilimo na Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG, hivyo mahakama kutupilia mbali shauri hilo. Katika maelezo yake, mahakama hiyo imesema haina mamlaka ya kuingilia maamuzi yaliyofanywa ndani ya kuta nne za Bunge, ikizingatiwa mwongozo wa mgawanyo wa mamlaka kati ya muhimili mmoja na mwingine. Sambamba na hilo, mahakama hiyo imerejea uamuzi ilivyokuwa imeutia miaka ya nyuma kati ya Augustine Mrema dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mahakama maamuzi kama hayo yalifanyika. Itakumbuka kuwa katika shauri la msingi mbunge Luhaga Mpina alikuwa anapinga mchakato uliotumika kumwondoa bungeni, yaani kuzuiwa kuhudhuria vikao 15 vya bunge, akidai kuwa mchakato huo ulienda kinyume na misingi kanuni za kudumu za bunge, sheria na taratibu za nchi, jambo ambalo mahakama imesema haiwezi kuingilia maamuzi hayo kwa kuheshimu mgawanyo wa madaraka. Akizungumza na wanahabari kwenye viunga vya mahakama hiyo, mbunge Mpina amesema hakubaliani na maamuzi hayo, hivyo haraka iwezekanavyo amewaelekeza mawakili wake kukata rufaa mahakama ya rufani ili kupinga maamuzi hayo. Katika kesi hiyo Mpina alikuwa anawakilishwa na jopo la mawakili waliokuwa wanaongozwa na Mpare Mpoki akishirikiana na Dr. Rugemeleza Nshala, John Seka, Boniface Mwabukusi, Ferdinand Makore, Edison Kilato na kadhalika. Kwa upande wa wajibu maombi, yaani Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Kilimo na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, katika shauri hilo walikuwa wanawakilishwa na wakili wa serikali mkuu na Hangi Changa akishirikiana na wakili wa serikali mwandamizi Pauline Mdendemi na wengineo. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imesema kwenye kesi hiyo hakukuwa na ulazima wa kujumlishwa kwa waziri wa kilimo. Kufuatia hatua hiyo, kwa sasa Mpina amesalia na kesi moja kwenye mahakama hiyo ambapo ni ile aliyoifungua dhidi ya waziri wa kilimo, waziri wa fedha, kamishna mkuu wa TRA, bodi ya sukari, mwanasheria mkuu wa serikali na baadhi ya makampuni binafsi, ambapo katika kesi hiyo Mpina anapinga utaratibu uliotumika na serikali kutoa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi.